Mabata ni nani na kwa nini paliitwa kwa Mabata?
Yanayochukiza,
Ile ya kwanza kwanza chuma ulete. Hapa umezidi chuma ulete, wapunguze sasa.
yanayofurahisha,
Sisi tunavyoishi mazingira mwenyewe umeona vipi? Umekutana na mimi hujapenda?
asili ya jina.
Hapa Mwembeladu hapakuwa hivi.
Kufa baada ya kujengwa karakana.
Zamani kidogo, kiasi ya 89, 90.
Yote haya ni ndani ya Chimbuko.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television, na huu ni wasaa ambao pengine ulikuwa ukiusubiri kwa muda mrefu sana, na huu ni wakati wake wa kukuchimbulia na ama kukupatia historia ya maeneo tofauti tofauti. Na leo hapa nilipo, kama ambavyo picha inaonekana nyuma yangu huko background, hapa pana majina mengi sana, wengine wanaita Altabibu, wengine wanaita Msumbiji. So tumekuja kuangalia historia ya jina la hapa Msumbiji lilitokana na nini na kwa nini pakawa Msumbiji. Tunajua palikuwa Altabibu ni kwa sababu kuna hospitali ya Altabibu, lakini Msumbiji imekujaje na ndio jina lenyewe la hapa ama kuna jina lingine? Utapata nafasi ya kutambua yote hayo kupitia chimbuko letu. Mimi naitwa Issa Chiwile JR, nyuma ya kamera yuko Saif Ali pamoja na Kamal. Kwa pamoja tukaribisha saa huu wakati tukiingia mtaani kwenda kukuchambulia historia ya mtaa wa Msumbiji. Sawa, tumeingia mtaani kama ambavyo unaona mazingira haya ni maeneo ambayo leo tutakuwepo na tutazungumza na watu wengi sana kutokea kwenye mtaa huu. Hapa kidogo nilijua bajaji inakuja huku. So hii ni time ambayo tunaingia mtaani kuzungumza na watu direct, kutupatia historia ya mtaa, vitu ambavyo wanavipenda na vile ambavyo havipendi, lakini pia kujua kwa nini huu mtaa uliitwa jina hilo. So chukua time yako, tunaendelea kurun kuhakikisha tunakupatia sasa ile historia ambayo unahitaji kuisikia kutoka kwenye mtaa huu wa Altabibu. Karibu. Tayari tuko mtaani na tunazungumza na wenyeji wa maeneo haya kama ambavyo imekuwa kawaida, tunapoenda kwenye mtaa wote tunakutana na wenyeji, tunapata nafasi ya kupiga nao story na kufahamu mambo mengi sana kutokea kwenye mtaa bwana. Kwema kaka?
Kwema sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Idi Haji.
Idi Haji. Maarufu wako hapa mtaani ni nani?
Naitwa President Chato.
President Chato, Raisi.
Rais mwenyewe.
Inaonyesha unajua mambo mengi sana hapa mtaani.
Sio mengi, ni kiasi.
Okay, wewe umezaliwa hapa. Katika haya majina mawili lipi jina sahihi la mtaa huu kwa maana ya Altabibu au Msumbiji?
Kwa sasa jina maarufu linalotumika ni Altabibu, lakini Altabibu sio jina la kihistoria kwa sababu Altabibu just ni hospitali tu. Kwa hiyo just ni nyumba. Hospitali haikuwepo toka zamani, au sio? Hospitali imekuja miaka hii tu ya karibuni. Na Msumbiji pia sio jina origin kwa sababu Msumbiji ni mbele ya msikiti kuendea huko. Kabla hujafika kwa Mabata pale. Pale kile kipande cha katikati ndio Msumbiji.
Kwa hiyo hapa panaitwaje?
Hapa official panaitwa Mwantenga. Hilo ndo jina maarufu, Mwantenga.
Ndio jina la mtaa huu.
Maarufu, jina maarufu lililozoeleka ni Mwantenga.
Kwa nini paliitwa Mwantenga?
Mwantenga ni shetani, ni jina la shetani. Na jina la Mwantenga limetoka kwenye kijibwawa kidogo. Hapa nyuma kuna kijibwawa kidogo ambacho kinakaa maji. Hasa wakati huo wa zamani kulikuwa kukionekana jini wa kike to alikuwa akiitwa hivyo Mwantenga. Kwa hiyo wale wazee ambao walikuwepo kipindi kile ndo walikuwa wakimuita Mwantenga. Yes. Kwa hiyo mpaka sasa, lakini jina hilo limeanza kufa sasa. Mwantenga tumekuja kuchukua hilo jina la Altabibu. Lakini jina la zamani huko lilikuwa likitumika Mwantenga. By the way, yote hii ni Nyerere. Manyerere, sheria ni Nyerere.
Yani sheria ni lakini mtaa ndio hapa kuna Mwantenga, alafu kuna hiyo Msumbiji, alafu kuna hapa Mabata.
Mtaa Mwantenga, kuna Msumbiji, alafu kuna kwa Mtumwa Jeni nyuma kabisa huko.
Majeni ni nyuma huko. Kwa hiyo tukitaja hiyo Mwantenga yenyewe maana yake ni kuanzia tuseme ulipo msikiti kuzungukia huku mpaka bwawani.
Yes, inaanzia pale karibu na car wash.
Ukiliangalia lile bwawa liko chini, kwa hiyo pale ni juu, kuna njia pale ambayo inakuwa kama ni mpaka hivi ukizunguka. Na kwa huku ni mbele ya msikiti wapo kuna njia ambayo inakupeleka mpaka Nyerere Bondeni. Huo ndo mpaka wa Mwantenga.
Inawezekana hili likawa ni jina jipya kwenye masikio ya watu, hasa kwa vijana waliozaliwa sasa hivi.
Kwa wazawa wa Nyerere ukimwambia tu mtu Mwantenga, of course anapajua. Lakini kwa mtu ambaye kahamia Mwantenga anaweza asilijue jina hilo.
Okay. Tunataka turudi sasa katika historia ya mtaani kwenyewe. Wewe umezaliwa hapa, ni president. Urais wako kwanza ni urais wa vipi? Kwa maana ni rais wa vijana hapa mtaani, rais wa warembo, rais wa watu wenye magari, ama rais wa nini?
Okay. Jina la urais, mimi kwanza si rais wa kupigiwa kura. Tujua marais wengine wa kupigiwa kura, lakini jina la urais mimi limekuja kuteuliwa na vijana wenzangu kwa sababu ni mtu ambaye anakubalika sana, alafu wananiita Mr. Collector. Unafahamu Mr. Collector? Ni mtu ambaye anajua vitu vingi maana yake. Yes, so watu wakanipa hilo jina la upresident. Alafu kwenye kulicheza lile dude, I'm the king.
Kila mfano.
Kwenye kera pale mimi ndo kingi.
Tenda kuzungumza na washikaji wanithibitishie hili kama ni kweli.
Yes.
Sawa. Sasa wakati tunazungumzia historia ya mtaa, wakati tumezungumzia pia urais wako kama ni mtu ambaye wewe unajua vitu vingi, tunataka kufahamu sasa mtaani hapa. Tumekuta vijana sasa hivi pengine ni vijana wengi wengi wako hapa. Mazingira halisi hapa mtaani kwa upande wa vijana na wazee, mahusiano yenu yakoje?
Ni kweli umeona vijana wengi kwanza, alafu umeona pale walipokusanyika wapo katikati ya mtaa, lakini toka umefika kuja muona mtu kukamata hata kibiriti na kuwasha fegi, au sio? Kwa hiyo sisi tunaitumia ile sehemu kwa ajili ya mapumziko tu. Vijana ni mjumuiko wa vijana tofauti pale, kuna watu, kuna wengine wanafunzi, kuna wengine kama sisi tuna deals, lakini off time tunakuwa tupo nyumbani, hatuna sehemu nyingine ya kwenda. Yes.
Mahusiano ya vijana na wazee wa hapa, kwa maana ile respect ikoje?
Discipline. Discipline siku zote lazima mkubwa aheshimike. Na discipline inaanzia nyumbani by the way. Au sio? Kwa hiyo kila mtu ana familia yake, kila mtu ana wazee wake. Kwa hivyo heshima ipo kwa kila mtu. Mdogo anamheshimu wa size ya kati, size ya kati anamheshimu mkubwa. In short watu wote wanaheshimiana fresh.
Kuna baadhi ya mitaa huwa tunapata nafasi ya kwenda, tunazungumza na washikaji, huwa tunauliza pia changamoto zao kwa maana ya ile kimazingira, mambo ya wizi, ukabaji na vitu kama hivyo. Hapa mtaani kwetu Mwantenga pia tunayo changamoto ya aina hiyo, kwa maana ya wizi, ukataji wa madirisha, udokozi udokozi kidogo, ngumi ngumi nyingi kwa vijana, zipo hizo.
Hizo just sometimes inatokea. Unajua uhalifu sio lazima mfanye watu wa kutoka pale. Kuna watu wanaweza kuwa wanatoka somewhere huko wanakuja tu kufanya uhalifu katika eneo lenu. Unajua? Na ndo maana government ilitaka kufanya ili asisi ule mradi wa polisi jamii kwa ajili ya kukeep yale mazingira salama. Yes, lakini kwa hapa just sometimes inatokea, inaweza katokea miezi 6, siku 2 ukasikia matukio kama hayo, lakini sio aghlab sana.
Sawa. Umeniambia ni fundi sana wa kelam lile pale. Hebu twenzetu pale nikachukue maoni kwa vijana. Twende ukanithibitishie utaalamu wako. Bana, asalamu alaykum bana.
Ameingia.
Kwema? Mambo vipi? Bana, huyu jamaa wakati naongea naye pale niambie yeye ni mtaalamu wa ile dude kuliko wote hapa maskani.
Huyo jamaa sio poa kichizi mwanangu.
Kwa hapa.
Jamaa anatisha sana mwanangu.
Mweza cholo huyu pale bububu pale maskani pale. Mageni niliwahi kwenda siku moja nikakutana na mwana ana hatari sana kwenye hili.
Na mimi naamini kama patakuwa pana mechi sasa
Kwa hapa maskani nani anaweza kucompete na huyu?
hamna hata mmoja.
Wote hamwezi.
Hatumuwezi. Mr. President Chato. Huyo jamaa yuko sawa nakwambia yani.
Mbona kama mnamngarisha?
Hamna yani uhakika ninachokwambia. Sio nadanganya yani uhakika.
Hodari wake upo kwenye nini sasa? Ashe kushindana na mtu sehemu yoyote au mnashindana wenyewe tu hapa ndo mnamuona mkali?
Hadi sisi tumetoka tumeenda town mji mkongwe sana. Si unajua wenyewe ndo Wahindi. Wageni wanakuja kwa sababu jamaa gaida. Hiyo ndo kazi yake. Kwa hiyo mambo ya wageni nini anaelewa. Ushafahamu eh? Sisi tumeenda kupiga piga sana ile jamaa hodari kichizi mshika.
Bana Kabale, huyu mtu anasifiwa sana. Ananiweza huyu kweli?
Au nijipime naye? Nijipime naye moja eh? Muda pia sio rafiki. Bana, tunataka kuelewa. Wewe unaelewa kama hapa historia ilikuwa hivi hivi hivi, lakini hawa vijana wengine wanajua kuhusu hili historia kwamba hapa Mwantenga paliitwa kwa sababu ya hili hili hili. Vijana wengine wanajua hiyo au ni wewe tu kwa sababu unajua mambo mengi?
Hapana, baadhi wanaweza wakawa wanajua kwa sababu wengi wao ni wazaliwa wa hapa hapa, na wachache ambao hawajui wanasikia sisi ambao tunajua, sababu kuna wengine wamehamia tu ile hapa, unaona, lakini kuna wengine ndo kama sisi ile wazawa.
Nawaambia.
Kwa hiyo aliyekuwa hajui anasikia, anajifunza kwa kusikia.
Kitu gani ukipendi hapa mtaani?
Wizi.
Kuna wizi hapa?
Yes, sometime.
Nani anaiba?
Sometime. Hapa hayupo, lakini kuna watu nilikwambia wahalifu wanatoka sehemu moja wanakuja sehemu nyingine kwa ajili ya kufanya tukio. Kwa hiyo inatokezea hivyo.
Kwa nyinyi hapa hamna wizi.
Hapa safe, yes.
Kweli?
Safe place. Uhakika 100%.
Au rais unalinda wananchi wako?
100%. Yeah. Hata Kombo wanafahamu hivyo.
Sawa.
Yeah.
Asante.
Hamna.
Baadaye tumepiga story na jamaa na tumefahamu historia. Kwa wewe ambaye pengine unajua hapa ni Altabibu, basi jua hapa kuna jina lake, panaitwa Mwantenga. Ni sehemu ambayo ilitokana na kuwepo kwa shetani hapo nyuma. Hebu twenzetu kama tunaweza tukakutana naye huyo Bi Mwantenga ambaye alikuwa amefanya sehemu hii kuwa na title hiyo ambayo sasa hivi inaelekea kupotea kidogo. Unatakiwa kuwa mwenyeji sana ili uweze kujua kama hapa panaitwa Mwantenga ama panaitwa Altabibu au panaitwa Msumbiji. Unatakiwa kujua hivyo vyote, lakini huwezi kujua kama hujatazama kipindi cha Chimbuko Letu cha ZCTV. Na huu ni wasaa ambao tunapata nafasi. Bado inakuwaje mwanangu? Hizo kama kawa hapa umepumzika kaka, ama unafanya nini?
Hapa tu nimepumzika hapa na hapa mazingira niende ka job kazini hapa.
Ndio kwanza unatoka yani.
Ndo natoka hapa maskani alafu hapa ndo kwanza pa kufikia hapa afu beba mzigo afu naingia job.
Unaishi maeneo gani?
Mimi naishi hapa, naishi Unguja hapa nipo Unguja.
Sehemu gani? Yani mtaani hapa hapa au?
Mtaani hapa hapa tu, hapa Amani uwanja mpira hapa Amani.
Mazingira ya huu mtaa vipi yani ukiangalia umeyapenda au pako ovyo kidogo?
Mazingira huu mtaa mimi ninavyoona. Mimi naona mazingira tu fresh tu. Yako good.
Hamna wakabaji nini?
Hamna vibaka huu mtaa huu.
Unaona yani kila kitu unaona fresh.
Yaani fresh.
Nakubali mwanangu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jeremia.
Jeremia nani?
Jeremia Petro.
Jeremia Petro bana, asante sana Jeremia mwanangu. Pamoja bana, tumepiga story na mwanetu Jeremia, anaingia kazini kwa ajili ya mihangaiko kama ambavyo sisi washikaji zake tunahangaika pia. So huu ndo mtaa na tunaingia katika hilo bwawa la Mwantenga ambalo ndo limezalisha sasa huu mtaa ambao sasa hivi sisi tunauzungumza, lakini wengi pengine kwa wapita njia hawawezi kutambua uwepo wa hilo jina la Mwantenga, wanatambua kwa jina jingine. So big shout out kwa wanangu ambao wanahakikisha sisi tuna enjoy hii moment, ama wewe unaitutazama una enjoy moment ya kuangalia chimbuko letu kwa wakati huu. Bwana, bado tuko mtaani na tunazungumza na watu mbalimbali ambao tunakutana nao na tunapiga nao sote. Tumekutana na dada hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwamvua.
Na unatoka wapi saa hizi jua kali?
Mimi hapa natoka kwangu nenda mjini.
Matembezi tu au shopping?
Naenda shopping mpaka upatu.
Usitajie upatu, kuna watu wanacheza nao upatu wabishi kweli kweli kulipa. Inaonyesha nyinyi mnaocheza nao upatu wako fresh.
Sana.
Hongera. Upatu wa shilingi ngapi ngapi? Kuna wiki, wa mwezi, wa siku.
Sisi za kuwa siku 15 30,000.
Kwa hiyo hapo uko vizuri yani.
Nimejaa mtoto.
Pambe. Wewe ni mwenyeji hapa?
Mwenyeji lakini sio sana.
Sasa huu mtaa unajua unaitwaje? Maanake kuna mtu kaniambia hapa panaitwa Msumbiji, kaniambia panaitwa Altabibu, kaniambia panaitwa Mwantenga. Jina hasa la huu mtaa ni lipi?
Mimi najua leo Msumbiji.
Ila Mwantenga ili hulijui.
Mwantenge kwa bondeni kidogo mkishusha hapo.
Kwa hiyo hapa ni Msumbiji. Basi itakuwa nimepotea au? Kwa hiyo Mwantenga ni huko.
Bondeni kidogo ukishusha.
Mazingira mtaani hapa kiujumla unayaonaje? Pengine mambo ya umbea umbea nini,
Mitaa yote iko sio Mbeya. Hamna mtaa ambao uko sio Mbeya. Yote mimi naona sawa tangu nilivyoishi.
Kigoma kuja kusutana nini, madira yapo,
Mtaa yote wana mambo haya, mambo yako Bongo, huko hamna.
basi kuja changamka sana itakuwa.
Hamna mpaka kumbe damshi mambo ya madufu nini.
Kwa hiyo mtu huku akizua na kwenda kuchambwa kwa dufu.
Ndo maana yake.
Asante.
Poa.
Bana, sasa hii ndio Zanzibar ambayo wewe kama ulikuwa uijui, hatukuchambi kwa vigodoro na matarumbeta, tunakuchamba kwa dufu, shoga yangu, hatari. Twenzetu bwana Maalim Seif, tumepata nafasi ya kuzungumza na sister pale na tumeenjoy moment. Tunataka twende mpaka katika bwawa lenyewe la Mwantenga ambalo ndio limezalisha jina la huu mtaa. So far tunajaribu kukuonyesha tu image ya kile ambacho kipo kwenye mtaa yetu. Dada amesema huku mambo ya kuchambana chambana nini, umbea mwingi, amnaga hizo mambo. Wanapiga chini, lakini ikitokea mtu kazingua basi wanapita naye, hawamuachi kinyonge. Endelea kunifuata kupitia ZCTV.
Asante.
Kama kawa.
Kama
Bada, wewe ni mwenyeji hapa, bodaboda huwa mnajua ruti nyingi sana. Hii njia nikifuata natokea wapi?
hiyo natokea kwa Najim.
Kwa Najib, Magomeni.
Magomeni yani.
Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Altabibu.
Altabibu. Kuna mtu kaniambia panaitwa Mwantenga hapa, ni kweli?
Mwantenga B. Kilipenda unaita Mwantenga, shona Altabibu nyuma.
Penda Altabibu.
Hiyo Mwantenga A, hiyo hapo B.
Ziko A na B.
Hiyo hapo ya kwanza A, hiyo hapo B. Mwantenga A na B.
Da, nakubali. Jina unaitwa nani?
Anaitwa Mohamed Hassan Mohamed.
Haina noma mwana.
Ukimaindi unaita Baba Salama.
Baba Salama, na huyu ni wewe.
Ndo Baba Salama mwenyewe.
Nakubali mwanangu, nakubali. Bana, Baba Salama amejipiga chata moja hatari sana Mnyamwezi. Uko vizuri mwanangu. Bana, fresh pamoja babu.
Pamoja sana.
Haina noma mwanangu. Huyu ni mwanetu ambaye yuko kazini na anapiga michakato kama kawa. Ametupa session nyingine ya kuendelea kuifanyia follow up kwa maana ya Mwantenga A na Mwantenga B. Ziko mbili. Mwantenga ni bwawa. Sasa hilo bwawa limegawanyika katika hayo mabwawa mawili ama kuna kitu kingine. So tunaendelea kusogea karibu na huko bwawani ili tupate kuona ama nikuonyeshe bwawa lenyewe lilipo, kwa sababu inawezekana unapita barabarani lakini haujui bwawa liko wapi. So twenzetu ili ukaone bwawa la Mwantenga lenyewe, sio unasikia tu paliitwa Mwantenga kwa sababu ya shetani, alafu shetani. Twenzetu nikakuonyesha. Ndio kama ambavyo tunaendelea kurun, nataka nikuonyeshe bwawa la Mwantenga sehemu ambalo lipo. Inawezekana unapita maeneo haya lakini haujui bwawa liko sehemu gani. Nataka nikuonyeshe view yenyewe kutokea juu kule mpaka sehemu ya chini ya bwawa. Kameramani, naomba usogee tafadhali, tuonyeshe raia wapi wao wanapita na bwawa la Mwantenga wapi ambapo lipo. Inawezekana hawajui. So sisi kazi yetu ni kukufungulia zile chapter zote ambazo pengine hujapata nafasi ya kuzisoma hizo kurasa. Tunazifungua kupitia chimbuko letu la ZCTV. Why? What a beautiful. Ni sehemu fulani hivi unaona view moja imechangamka mno. View moja inavutia sana. Hili ndo bwawa la Mwantenga ambalo linapatikana maeneo ya hapa Msumbiji. So far ni bwawa kubwa, maji yanakaa sana. Ni hatari mno. Na kwa inavyoonekana maji pia ni mengi huku. Sasa ukiwa kwa mfano unatokea Kwerekwe mathalan, unatokea maeneo ya Mwanakwerekwe unaelekea roundabout ya Amani, ni katikati tukipita Kawosh kwa mbele, nyuma huku ndo ambapo bwawa lipo, kama ambapo unaona utaonyesha magari yakiwa yanapita kule juu. Kwa hiyo nyuma ya hizo nyumba ambazo ziko barabarani karibu na Artabibu, katikati ndo hili bwawa lipo, na kuna mtaro mkubwa. Kuna kipindi barabara ilikuwa imefungwa pia kwa sababu ya ujenzi wa huo mtaro ambao utakuwa unapitisha maji kutoka upande wa pili kuja upande mwingine ili kuondoa usumbufu kwa wakazi wa hapa. So hizo ni nyumba ambazo unaziona. Kuna nyumba pale imeandikwa Mo Banka. Dogo, mambo? Unaitwa nani? Eliasa. Unataka kucheza mpira kwenye maji au? Mbona unakuja na mpira beach? Unacheza kule sio? Unasoma eh?
Unakaa nyumba gani hapa? Ah, hiyo hapo. Aha, sawa. Inaonyesha zamani maji yalikuwa yanajaa sana hapa. So tutampata mtu tuzungumze naye atuelekeze mazingira yalivyokuwa, maji yalivyokuwa yanajaa na hili bwawa pengine lilitokana na jambo gani, tutakuja kuzungumza hivyo. Lakini yule bodaboda wakati tunaongea naye alituambia kuna Mwantenga A na Mwantenga B. Do you understand? Bwawa lingine liko upande wa pili. Twenzetu tukalitazame na hilo. Sasa tumetoka katika bwawa la kwanza ambalo kwa mujibu wa ndugu yetu pale alituambia kuna Mwantenga A na Mwantenga B. Hatujapata nafasi ya kuelezea hii Mwantenga kwa undani zaidi na kuwauliza watu pia namna gani ambavyo zamani walikuwa kutana na changamoto hasa za kujaa kwa maji na sasa hivi baada ya kutengenezwa kwa huu mtaro kwa namna gani ambavyo wao wameweza kupungukiwa na hiyo kadhia kwa kiasi fulani. So far tunatakiwa kuendelea kumove huku nikikuonyesha kwanza mazingira yenyewe kwa maana ile geography yake ilivyo, alafu baadaye sasa tutazungumza na watu mbalimbali ambao tunakutana nao. Jambo jema ni kwamba kuna mwanangu nimekutana nao. Oh, kaka inakuwaje baba?
Fresh.
Oh, shi zimejaa mwanangu. Hizo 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 hizo.
Ah, guli guli. Hizo hizo hizo. Ah, umefeli anko bwana.
Nakubali. Eh bana, unaitwa nani babu?
Kwa jina naitwa Ali Suleiman Ali.
Ali Suleiman. Hapa mtaani watu wanakujua kama nani?
Kwa hapa mtaani wananijua kama Young Money, jiji kuu lenye pesa serikalini. Ah.
Young Money.
Yeah.
Hapa mtaani watu nikiwauliza Young Money wanakujua kweli?
Wananijua kweli? Uliza.
Usinitanie.
Ah, bobu uliza, mimi huu ndo mtaa wangu.
Chataswa.
Chata sasa. Ukitaka tena maarufu njikde nitafute. Eh.
Mishemishe zako nini ukiwa hapa mtaani?
Mimi mishemishe zangu nakuwa nipo pale home naosha magari, unajua tena naenda kuchukua wanafunzi ili mradi tu uingize pesa.
Aha. Wewe ni mwenyeji hapa?
Ni mwenyeji kidogo.
Sio sana.
Ehe.
Panaitwaje?
Hapa panaitwa kwa nani?
Altabibu.
Achana Altabibu. Kuna jina lake laitwa. Hilo jina.
Mwantenga.
Si Mwantenga.
Msumbiji.
Si kwa Mabata, kwa nani eh?
Nani hapa baba?
Kwa Bizire
Isije kwa nime Biziredi mjini.
mjini.
Cashman. Ah, wewe ushazoea town eh? Jina lake hapa baba, hujalipata baba.
Bado.
Unatembea kwenye mtaa ambao haujui jina.
Ah, mimi nakaa Altabibu lakini hapa sasa jina lake sasa lipo lenyewe.
Lipi? Dogo Joe. Joe. Ngoja tumuulize dogo labda anaweza akatusaidia. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepotea.
Labda muulize.
Alafu nimekuona nikasema mwanangu utanisaidia kuchomoka hapa. Dogo unaitwa nani?
Eliasa Mwantenga.
Elias, hapa panaitwaje? Tenga.
Ehe.
Umemsikia?
Si Mwantenga. Kuna jina lake hapa anapaita.
Sio Mwantenga.
So Mwantenga, Mwantenga labda umaarufu tu. Kuna Mwantenga 1, kuna Mwantenga B hapo. Sema kuna jina lake mwenyewe sana naita hapa.
Anaitwaje? Itakuwa mimi na wewe hatujui.
Ehe, tuseme mimi hatujui, labda limenitoka limenisahau jina. Eh.
Basi haina noma mwanangu. Mimi nakushukuru mzee Cashman mnyama.
Ayo. Hii.
Hizo hizo hizo. Mwanetu yule pale tumepiga naye story anaitwa Cashman. Tumeenjoy pia moment, lakini hajazingatia pia vizuri jina, kwa hiyo hapajui kivile, lakini anapajua. Ifu ni mwenyeji sana hapa mtaani. Kwa hiyo tunaendelea kuzunguka kupiga story na washikaji ambao tunakutana nao. Bwawa lenyewe la Mwantenga ni hilo hapo, ili ni Mwantenga B, lile kule ni Mwantenga A ambalo liko barabarani, likipita unaliona. Hili la huku liko kwa ndani kidogo, sio rahisi kuona. So far naweza nikasema mazingira nayo kiupande fulani yamebadilika. Mama, salamu aleikum. Vipi hali? Shikamoo. Kwema? Sawa. Sasa mazingira kidogo yamebadilika. Inawezekana zamani kulikuwa kuna changamoto za kuja. Mama, siku hizi maji hayaingii ndani eh? Eh? Haya, asante. Ndio tunaomba maji yasiingie ndani. Baadaye wakati kwa tunaendelea kuzunguka zunguka hapa tunakutana na wanetu. Mwanangu, oya, bana unaitwa nani baba?
Naitwa Mudathir Mikidadi ya Sedi.
Jina la mtaani.
Marola au Rola Boy.
Lola Boy.
Ndio.
Mwanetu hapa?
Naitwa Askari.
Askari.
Askari hapa.
Cheo gani sasa? Kanali, kapteni?
General.
Oi, tuko na jenerali. Nimekubali baba. Bana, mnakaa maeneo haya?
Ndio.
Sehemu gani?
Hapa hapa uwanjani hapa uwanja Mbarawa. Sasa.
Zamani kulikuwa kuna maji hapa nasikia.
Ndio, zamani kweli ilikuwa ikinyesha mvua wiki tumpote hapa panafurika, maji yanajaa na hamna kupita wala kupituka, na mpaka kwenye nyumba yanakuwa yanaingia.
Watu wanahama.
Watu wanahama.
Sasa hivi vipi?
Sasa hivi alhamdulillah, tangu ipitishwe hii misingi maji yamekuwa hayakai, hata kama yanakaa lakini tofauti na mwanzo. Kutokana na mwanzo ilikuwa yanakaa kukera watu, lakini sasa hivi yanakaa alafu yanakauka. Ndio.
Okay.
Yanaondoka sasa tofauti na mwanzo.
Huu mtaro umeenda hadi wapi?
Huu umeenda mpaka sebleni huko. Mpaka sebleni.
Kumbe ndio ule uliokatisha sebleni alafu ule si watue huko mbele twenzetu.
Sasa ndio ndo huu moja kwa moja huko.
Du! Hey bwana, jamaa wanajenga.
Sasa alhamdulillah hapa wamefanya tofauti na mwanzo. Haupo lakini upo, kutokana na maji hayakai. Mwanzo ilikuwa yanakaa.
Mazingira ya mtaa huu yanaonekana kuwa ni tofauti kidogo. Naona ile wana wengi wapo yani mtaani. Nimepita pale kuna washikaji kibao wamepoa. Kuna wengine wako hapo kibao wamepoa. Washikaji hapa mishemishe zenu nini?
Hapa bosi wangu wingi tunakuwa tunatoka kwenye dewaka, wengine kwenye magari, wengine kwenye vibarua, kwenye kujenga. Siku moja moja na hatuendi makazini, ndo tupo mtaani tumetulia. Lakini hatujapata ile kazi ya kusema kwa mwezi tunalipwa, hapana. Kazi zetu nyingi wingi za dewaka.
Kwa hiyo sio kwamba hamna mishe za kufanya.
Mishe tunazo alhamdulillah, lakini leo tu tumepumzika kutokana tuko free leo, tuko off.
Mishemishe zipo za kubali. Mwanangu askari hapa. Mishemishe zako nini baba?
Sisi ndio hivyo hivyo kibarua tunajishughulisha, alhamdulillah tunapata chochote kitu, nashukuru Mungu mpaka sasa.
Mpunga unaingia nini kama hivi pesa kali sisi tunasimama.
Hatulali na njaa. Hatulali na njaa, tunashukuru Mungu alhamdulillah mpaka sasa hivi.
Nakubali wana.
Haya, poa sana.
Bana pamoja babu.
Poa.
Haina noma. Bana, tumepiga story pia na wanangu nini, na nafikiri umeelewa nini ambacho huwa wanakifanya kwa mtaani. Pengine wakati tunaingia mwanzoni ulikuwa unajiuliza mbona washikaji ni wengi mtaani, watu waona mishe za kufanya. Watu mishemishe wanazo, sema sio zile za kwenda kazini kila siku kwa asubuhi na kurudi jioni, lakini mishe zipo alhamdulillah, tunapata hiyo pesa ya kula nini, maisha yanaenda. Kikubwa tutakiwe tu kumuibia mtu. Mama, asalamu alaykum. Wanao pia hatujala kibakuli hicho mama. Nije? Asante mama, nakuja. Bi mkubwa katukaribisha msosi, mimi na makameramani wangu tunaenda kuamsha. Ndo raha ya mtaa huu, unakaribishwa chakula. Tumeshaambiwa twenzetu. Kwa hiyo sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na watu mbalimbali ambao wapo hapa mtaani na tunaendelea kuzunguka. Kwa hiyo stay focused. Wakati bado tuko hapa ndo tunaelekea mwishoni mwa kipindi hiki, tukapata nafasi ya kukutana na mama yetu hapa ambaye yeye tunataka tumuulize sasa kimazingira ya mtaani, kwa sababu tumezunguka, kuna vitu tumeona vimetufurahisha, lakini kuna vitu vingine kidogo vimetukatisha tamaa ama vimetukera, ikiwemo takataka zile ambazo kameramani wangu atakuja kukuonyesha. Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam, bihali.
Naam, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Bi Mariam Salum Maganga.
Mariam Salum Maganga, mwenyeji kidogo hapa.
Mwenyeji kidogo ndio.
Ulikuwepo kabla ya mtaro ama baada ya mtaro ndo umehamia?
Nilikuwepo kabla ya mtaro kwa sababu ndio nyumba yangu ndio hiyo hapo. Kwa hiyo kero la mwanzo lote tulikuwa tunalipata.
Ilikuwa ikinyesha mvua hapa panajaa maji, mazingira yalikuwaje? Mkiona dalili za mvua, ule wasiwasi, ile pressure?
Ilikuwa ikinyesha mvua kwa kweli ilikuwa mtihani kwa sababu maji yalikuwa yanapiga hodi mpaka ndani katika hizi nyumba unazoziona ambazo ziko mkabala na mtaro. Kwa maji yalikuwa yanaingia ndani. Mimi ni mmoja muhanga ambaye nishawahi pia kukaa Kwerekwe C, naam. Kwa maana hiyo lakini pia tunaishukuru serikali kwa kufikia hatua hii ambayo tuko nayo. Baada ya kupita huu mtaro, hilo kero la maji ndani hakuna tena katika nyumba hizi zetu zote. Labda bonde lile ambalo baada ya hili linafuatia. Kwa hiyo huku kero imeondoka, lakini kule kero ipo sana tu, nyumba zinaharibika. Sisi tunashukuru alhamdulillah.
Aha. Wenyewe wanasema kwenye kila jambo la kheri, lakini zinatokeza shari ndogo ndogo. Sasa hivi tunasema maji hayakai, lakini hii sehemu ambayo maji hayakai tunaona kama imekuwa jala taka hapa. Kawaida sisi tunajua kwenye mitaa serikali kupitia masheha huwa wana tabia ya kukusanya shilingi 3,000 za takataka. Kwa maana ya watu wanalipa taka, zinakuja zinachukuliwa zinaenda kutupwa.
Watu wa mtaa huu wa Mwantenga inaonekana ni wavivu kidogo kwenye kutoa pesa za taka ili taka zikatupe. Mnazitupa hapa hapa. Wewe pia umo katika wanayetupa mamangu?
Mimi simo kwa kufuatana na nini?
Umo.
Kwa kufuatana na nini? Mimi na wenzangu pia hatumo, ila watu wanatoka nyumba za juu wengine na mitaa mingine ambayo hakuna, yani wanakuja wanatupa huku. Wamefanya kama ndio jaa kubwa. Lakini yani cha kushangaza ni kwamba ambacho yabidi watu wafuatiliwe hivyo. Wale ambao serikali inafikiri imeunda vikundi kupitia mashea ambao ndio tuseme manispaa, wanapita wanakusanya taka. Wanajitahidi sana, tunashukuru alhamdulillah. Tunakusanya taka tunaweka, japokuwa tuko pembeni, si unaona zile polo zile zinawekwa, leo wamepita. Kwa maana wale wanajitahidi wanakusanya taka, lakini hilo gari la kuja kuchukua taka wanachelewa mpaka zile taka zinatoka. Yani wao wakizichukua wanaziandaa, labda wanaziweka pembezoni sehemu yoyote ile, lakini wao wanachelewa kuja kuchukua. Kwa hiyo inawalazimu tena wazichukue na wao waje waziweke kama huko, afu wanazitia moto. Ehe, alafu vile vile kero jingine ambalo labda madogo madogo katika kukusanya taka, wanavunja moyo wale wakusanyaji wa taka, kwa sababu hayo malipo 3,000 3,000 baadhi wanatoa, wengine hawatoi. Anakwambia mimi sipiki wala sishindi. Kwa hiyo unakuja kukuta ile pale inakera, inaleta usumbufu.
Kwa hiyo hapa mtaa huu una changamoto ya watu kulipa malipo ya taka,
Hiyo ndio ipo sana, ipo kubwa sana hiyo changamoto.
na hii ndio inapelekea zile takataka kuwa pale sasa.
Naam, ile ndio ina. Sasa kwa mfano kama ipo mbele ya nyumba ya huyo au tuseme mbele ya nyumba zetu hizi hapa. Kwa hiyo sisi hapa tuna hatari ya kupata magonjwa ya mlipuko. Ehe, endapo mvua itanyesha ili bonde likijaa.
Ndio
Sisi tuna watoto, sisi ni ndio kwa hiyo utakuta humu mote humu
cheza humu, yale mataka yanarudi.
yanarudi huku.
Mara nyingine pia anaweza kaingia kwenye mtaro yakazibisha mtaro wenyewe.
Akazidisha mtaro. Kwa maana kama huyu ina maana hapo yeye na mie ndo tuseme ndo jora moja na yule. Kwa hiyo utakuta usumbufu kama hivyo.
Poleni sana.
Tunaomba sheria ichukue mkondo wake.
Sawa, nafikiri vyombo vya sheria vitaona, viongozi wa manispaa na watu wengine wataona. Kushukuru sana mama.
Haya, na vile vile libonde letu basi liboreshwe.
Hapa
Kama madodoso mengine, kwa mfano kama mtaro huu ndo ushapita. Je, hapa wakipaboresha serikali ujue hawashindwi. Wana uwezo wa kutitia hapo wakajaza kifusi, wakajenga labda viwanda vidogo vidogo vitaingizia serikali pesa, labda wakatujengea skuli au hospitali.
panatosha kabisa.
Ehe, naam, ehe. Kwa hiyo mazingira yatakuwa ni mazuri na patapendeza.
Mama ametoa wazo moja la msingi sana, kama atazingatia hilo.
Tanzania bara sehemu kama hizi utakuta wanafukia kunakuwa kuzuri safi. Kwa maana hiyo panaboreshwa, panajengwa viwanda vidogo vidogo, panajengwa labda skuli. Si hapa hatuna hospitali wala skuli. Kwa maana hiyo tutapata watoto skuli na au maduka, mfano unaona vipi paki maduka ambayo yale hata kama maduka tu yapite hivyo, serikali inakodisha maduka watu kwa hiyo ndio
Hapa watu wananunua vitu. Mama ametoa wazo moja la maana sana. Hebu onyeshe ukubwa wa hili eneo kutokea hapa mpaka kule mwisho, mpaka huko kurudia hapa. Ni sehemu ambayo kama serikali itaamua kupafikia hapa, alafu akajenga kitu kama ni hospitali, skuli ama sehemu ya masoko. Tunaona watu Kwerekwe pale sasa hivi wametolewa na wanawekwa kibanda maiti. Kwa hiyo unaweza ukawapunguza kibanda maiti ukawajazia hapo, ukaambia jengeni mabanda. Pia watu wakajenga pakawa pamechangamka na ikawa ni sehemu ambayo serikali inaingiza pesa kupitia eneo hili. Kwa hiyo mama ametoa wazo, tunatakiwa pia serikali kulichukua. Lakini pia swala la takataka hilo nalo pia amelizungumzia. Kina mama mtaani hapa bana, mtoe pesa za taka jamani, acheni ubahili.
jitahidi mashallah. Unajua tena hata hivi vidole vimepishana kwa hiyo kila mtu na alivyo kitabia tunapishana.
Sasa. Asante sana mama. Shukran sana. Bana kameramani wangu, tutembee kidogo wakati tunaelekea mbele. Asante sana, asante sana. Tumepata nafasi ya kumsikiliza mama yetu akizungumza na kutuelezea kile ambacho yeye anakiona, na ametoa pia mtazamo wake namna gani serikali inaweza kufanya ili kutumia eneo hili la bwawa la Mwantanga B ambalo linaonekana kwa sasa hivi halina kero sana kwa watu hapa kwa sababu ya kujaajaa maji. Kwa hiyo anaweza akafikia hii sehemu akatengeneza kitu chochote hapa na maisha yakaendelea. Huu ni uwekezaji ambao na imani Dr. Hussein Mwinyi hashindwi. Mheshimiwa Rais anaweza kufanya huo uwekezaji na mambo yakawa bambam. Tumia Takriban dakika 45 ya kuzunguka kwenye mtaa huu wa Mwantenga. Inawezekana ikawa ni jina geni kwako kulisikia, lakini pia kuona zile kurasa za mtaa huu ambazo tumepata nafasi ya kuzisikia kutoka kwa watu aina mbalimbali. Tumezungumza na vijana age kidogo, dereva bodaboda, wa mama na watu wengine ambao tumepata nafasi ya kupata historia kutoka kwenye mtaa huu, vitu gani ambavyo wanafanya, vitu ambavyo vilikuwa vinapatikana hapa, changamoto ya kimazingira kwa maana ya kipindi cha awali na sasa hivi. Yote hayo umepata nafasi ya kuyasikia na kujionea pia mazingira halisi ya mtaa huu wa Mwantenga. Huyu Mwantenga alikuwa ni jini ambaye unaambiwa alikuwa anaishi katika hilo bwawa mojawapo kati ya haya mawili, na ndio maana watu wakalipa jina la Mwantenga tokea wakati huo mpaka hivi sasa ambapo tunalitambua kwa hilo jina. Wakati tunaingia nilikuambia tunakwenda kufanya historia ya mtaa wa Msumbiji, lakini kumbe ndani ya Msumbiji kuna mtaa mwingine ambao unaitwa Mwantenga. Tukaona tuamshe nao huo. Sasa baada ya kumalizana na mtaa Mwantenga, wapi tutaenda siku nyingine? Endelea kufuatilia chimbuko letu la ZCTV kujua mengi zaidi kutoka kwenye mitaa mbalimbali ambayo inapatikana hapa kwetu Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Issa Chiwile JR. Nyuma ya kamera alikuwepo Saif bin Ali pamoja na Kamal, ambao hawa ndio walikuwa wasimamizi wa hiki ambacho umepata nafasi ya kukitazama kwa wasaa huu ndani ya chimbuko letu. Siku na wakati mwingine, endelea kutazama Zanzibar Cable TV.